Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni kuhusiana na kile ambacho kimejiri kunako mitandao ya kijamii ikieleza mambo mbalimbali kuhusiana na ndugu Haji Sunday Manara ya kwamba kumshauri aachane na klabu yake ya Azam Football Club na kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kutoka katika chanzo cha Beto TV ambacho ndugu Haji Sunday Manara amedai taarifa hizo na kukanusha vikali ya kwamba taarifa hizo ni za uongo na hazipaswi kutilia maanani, akiandika hivi kunako mitandao yake ya kijamii kuhusiana na tukio ambalo linamkumba ya kwamba yeye ndiye ambaye anamshauri aiache Feisal Azam na kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi katika mitaa ya Kariakoo. Anaandika hivi katika mitandao yake ya kijamii: vingine vingi vya uongo tunaviacha, lakini hili sio la kuliacha na limefanywa kusudi kunigombanisha na wanayanga. Ni jambo la kimkakati na wanaolifanya suni watajipambanua hadharani. Najua hawa vijana wanatumika na kina nani kunichafua. Najua hata malengo yao ni nini. Sijaongea na Feisal kwa muda mrefu sana na siwezi kumshauri jambo hilo. Nina heshima kubwa Yanga na kwa mpira wa nchi hii. No matter kuna wajinga wanataka kunifuta. Nilisafiri hadi Dubai kumshawishi Feisal aendelee kucheza Yanga. Nawezaje leo kumshauri vinginevyo? Nipo nje ya football, naombeni mniache na acheni kujaribu kufuta legacy yangu. Mnatunga stori haina sosi wala haina kichwa wala miguu. Vijana acheni kutumika na hao mbuzi wanaowalipa visenti. Hao wananiogopa na wanatumia njia na wanawatumia bila nyie kujijua. Hivi mkishtakiwa mtajibu nini? Mkiambiwa mlete mshahidi mnao? Hao bata wanaowatuma hadharani wataweza kuwasaidia lolote? Mnachafua online TV zote kisa njaa zenu. Tunaonekana wote wapumbavu, watangazaji wa ovyo msioweza kutofautisha agla pamoja na elo. Mtapataje uhalali wa kunijadili? Waambieni wanaonichafua waje wenyewe kama kweli wanaume kisawasawa. Ukimya wangu hivi sasa usitafsirike ni unyonge. Naepusha kikombe cha shari kisitukumbe. Hicho ndicho ambacho ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuandika katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinamkuta hivi sasa, ya kwamba yeye ndiye ambaye anamshauri Feisal aiache klabu yake ya Azam Football Club na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pale mitaa ya Kariakoo. E bwana, wewe kama ni mdau wa football, mshabiki wa timu hizi, shuka hapo neno la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na majibu haya ambayo ndugu Haji Sunday Manara ameyatoa kunako mitandao yake ya kijamii kuhusiana na sakata lake ya kwamba yeye ndiye ambaye anamshawishi Feisal aachane na klabu yake ya Azam Football Club na kujiunga na wekundu wa Msimbazi pale Kariakoo. Shuka hapo neno la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.